Hujambo na karibu katika Swahili Kingdom. Leo tutaongea kuhusu siri 5 ambazo unaweza kutumia ili kuelewa Kiswahili ambacho Wanaswahili wanaongea. Kiswahili ambacho kinaongelewa kwa haraka. Uko tayari? Tuendelee. Kitu cha kwanza ambacho unastahili kufanya. Kitu cha kwanza, usiangalie kipindi chochote ambacho haukijui. Sisemi usiangalie kipindi au usitazame kipindi. Tafadhali nisikilize. Nimesema usitazame au usiangalie kipindi chochote ambacho haukijui au haukifahamu. Namaanisha nini? Nenda uangalie vipindi ambavyo unavijua, unavifahamu. Acha tuseme kwa mfano, umeona kipindi kwenye Kiingereza kinaitwa Memories. Memories. Afu kisha kiona kwenye Kiingereza pengine kimekupendeza sana. Sasa kama kimekufanya hivyo, nenda utafute nakala ya hicho kipindi katika Kiswahili. Memories kwa Kiswahili ni kumbukumbu. Sasa nenda utafute kipindi kama hicho ambacho wanaongea kuhusu kumbukumbu. Alafu kiangalie. Utakuwa unajua kitu fulani kwa sababu ushakiona kwenye Kiingereza ukakielewa. Sasa ukikitazama katika Kiswahili utakuwa unajua, unaelewa. Huyu alikuwa anasema hivi kwa Kiingereza na sasa hii anasema hivi kwa Kiswahili. Unaweza elewa badala ya kuona vitu ambavyo vimetafsiriwa. Sawa, angalia kipindi ambacho unakijua. Ama kama hauna huo uwezo, angalia kipindi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ukiangalia tafsiri yake. Mara ya nne, angalia hicho kipindi bila kuangalia tafsiri yake. Siri nyingine ya kuangalia vipindi, usianze kurukaruka vipindi. Ukichukua kipindi kimoja, kuwa ukikitazama mpaka uelewe wanasema nini hapo ndani. Usichukue eti oh, unachukua hiki kipindi leo, kesho unachukua kipindi chengine, kesho kutwa unachukua kipindi chengine. Hautaweza baba, hautaweza. Chukua kipindi kimoja, ukiangalie, ukiangalie na ukitazame mpaka uelewe. Acha nikwambie kitu kimoja, najua pengine saa hii umekanganyika. Kuangalia na kutazama, kuna tofauti gani? Kutazama ni kuwatch, kuwatch. Kuangalia ni to look, to look. Lakini sasa katika Kiswahili unaweza sema kutazama au kuangalia, lakini kutazama ndio Kiswahili sahihi. Sawa? Kiswahili sanifu. Jambo la pili, usisome au usijifunze jinsi neno moja linavyotamkwa. Usijifunze jinsi neno moja linavyotamkwa. Sawa sawa? Kama wewe ndo umeanza tu Kiswahili, hiyo ni sawa. Lakini kama umeendelea pengine una miaka 2 au mwaka mmoja, tafadhali jaribu kutamka maneno, usitamke neno moja. Jaribu kuona Waswahili watasemaje. Kwa mfano, kusema I am going to work. Mimi naenda kazini. Usianze kutamka going peke yake. Going kwenda. Lakini ikiwa katika sentensi ni kitu tofauti. I am going to work. Mi naenda kazini. Sasa tafadhali tamka maneno yote katika sentensi ili uelewe vile Waswahili wenyewe wanavyoongea. Unajua katika dunia Waswahili hawatakuwa wanaongea neno moja moja na unataka kuingia katika hiyo dunia. Sasa kama unataka kuingia katika hiyo dunia, pia wewe jifunze kuongea maneno zaidi ya moja. Jifunze kuelewa maneno zaidi ya moja. Tafadhali nakusihi. Jambo la tatu, Usikufe moyo, usikufe moyo. Hili nalijua mara nyingi ukisoma lugha, utafika mahali unaona hausongi mbele, hauendi nyuma. Uko tu pale pale, haujui nini mbaya. Unasoma lakini hakuna kitu unaelewa. Najua hili ni jambo baya sana, lakini acha nikwambie kitu kimoja. Usikufe moyo. Kama umesema katika ratiba yako, leo saa 7 nitasoma Kiswahili, hata kama unaona hausongi, nenda ukasome hicho Kiswahili. Na nakuahidi baada ya miezi 3 nenda uangalie tena. Utaona utakuwa umeendelea, hata kama mwanzoni huko unaona ukiwa unaendelea. Sasa baada ya miezi 3 kuenda mbele, pengine miezi 3, 5, 6, 8, inategemea na akili ya mtu. Mimi nilikuwa naona maendeleo baada ya miezi 3. Kwa mfano, nikiwa nasoma Spanish au Tagalog, Kihispania na Kifilipino, nilikuwa nafika mahali naona ai, hata sisongi. Sijui ni nini mbaya, sisongi, niko tu pale pale, watu wakiongea vitu nikaa sielewi. Sasa nikaanza kufa moyo, lakini nikajiambia we endelea tu, endelea tu uone nini kitafanyika. Na baada ya miezi 3 nakuambia nilishtuka. Nilishtuka. Sasa pia wewe jaribu uone, pengine ni baada ya miezi 3, 5, 8, hatujui. Jaribu uone wewe mwenyewe. Sawa sawa? Jambo la 4, usijiongeleshe tu wewe mwenyewe. Nakumbuka katika video moja ambayo nilisema jinsi ya kusoma Kiswahili bila ya kutoka kwa nyumba. Iangalie hapa, niliwapatia mambo ambayo unaweza tumia jinsi ya kusoma Kiswahili bila ya kutoka kwa nyumba. Niliwaambia unaweza anza kujifunza kwa kuongea mbele ya kioo. Lakini hiyo ni kama ndio unaanza. Lakini kama umesongea mwaka mmoja, miaka 2, tafadhali unafaa pia kusongeza akili yako. Sawa, usijieke tu kwenye kioo kabisa. Unataka dunia ya watu wenye vioo? Unataka ukuwe unaongea na kioo kila siku? Hebu jiulize, baada ya miaka 5, nataka nikuwe wapi? Nataka Kiswahili changu kiwe wapi? Sasa ndio hiyo, unataka kiwe wapi? Hapo kwenye umesema. Sasa najua unataka kuongea na watu wenyewe. Hautaki kuongea na kioo, si ndio? Hautaki kuongea na kioo. Sasa kama unataka kuongea na watu wenyewe, nenda tafuta hizi apps zinaitwa language exchange apps. Hata hiyo iTalki, hiyo ambayo yenye huwa nasema hapa kila siku hapa na pale. Pia hiyo unaweza pata mtu ambaye anaongea Kiswahili, pengine wewe unamfunza Kiingereza, mkuwe mnaongea na yeye. Sawa sawa, na hivyo ndo utaendelea ukiimarika. Usiongee na kwa kioo peke yake, hapana. Hiyo unaweza anza kuongea ukijifunza, ndo ukianza kusoma Kiswahili. Lakini ukiongea, ongea na mtu mwenyewe. Ndio pia wewe ukienda kwenye hiyo dunia ama hapo mahali tuseme Tanzania au Kenya, unaweza kuongea na huyo mtu mwenyewe. Sawa? Jambo lingine, usiangalie tu video katika Swahili kwenye YouTube. Usiangalie tu video katika Kiswahili kwenye YouTube. Angalia vile watu wanavyojibizana. Wanaongeaje? Unaweza angalia video ambayo watu wanaongea Kiswahili kitupu, Kiswahili tu peke yake. Hawaongei lugha nyingine. Kiswahili tu peke yake. Uangalie hiyo video na usiweke tafsiri. Kama ndio umeanza kusoma Kiswahili ni sawa, unaweza weka tafsiri. Lakini kama umeendelea, jaribu usiweke tafsiri, uone utaelewa nini. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, jaribu kuona unasonga ukienda wapi. Sawa? Sawa sawa. Halafu kuna hojaji moja ambayo nilifanya hapa. Hojaji ni kitu kama questionnaire. Nilifanya hapa, nikauliza kama kuna wale ambao wanaona tu video, wanajifunza misamiati au wanajifunza nini.
Watu wengi walisema wanaona tu video, na hiyo ni vizuri. Sasa ningependa kukusihi, badala ya kuona tu video ambayo watu wanaongea katika Kiingereza, nenda utafute video ambazo watu wanaongea tu katika Kiswahili au mtu anaongea tu katika Kiswahili, na hiyo itakusaidia. Pia mimi nilifanya hivyo na bado nafanya hivyo na najua itanisaidia. Ni hayo tu, tuonane tena siku nyingine. Kwa heri.